Katika awamu yetu ya pili, na hivi sasa basi naona wageni wetu wamekwisha fika na tutakuwa tunaangazia kuhusu the new revolution. Tuko na mgeni wetu wa kwanza ama tuko na wageni wawili, samahani. Tuko na Kimani wa Kimani na pia vile vile tuko na Mwalimu Michael. Na kuna masuala ambayo unapata kwamba wakati mwingi anakuwa vigumu kuweza kuyachanganua mimi nikiwa binafsi ama nikiwa peke yangu, na ni vyema niweze kutafuta wataalamu pia tuweze kuangazia masuala haya. Tunapozungumzia kuhusu new revolution, kile kitu ambacho tunajiuliza, je, ni kwa nini tumefika hapa? Tukifika hapa ama tulifika hapa vipi? Hadi tunasema kwamba now it's now time kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya mambo vitofauti. Ni kama viongozi wameweza kutufeli ama hawajatufeli. Na hivi sasa tunapozungumza, nimeweza kuzungumzia kwamba katika kaunti ya Nandi, Bomet na pia katika eneo ama kaunti ya Kericho pia inasemekana kwamba kutakuwepo na maandamano. Na hasa tunapozungumzia kaunti ya Nandi, tuliweza kuona vijana wakiweza kuingia katika afisi za gavana kumuuliza ni nini unafanya. Na hii ni njia mojawapo ya kuweza kuhakikisha kwamba viongozi wanawajibishwa. Na ni kwako wewe, kama uko na swali utakuwa unatumia ujumbe mfupi kupitia mitandao zetu za kijamii on Facebook Mamlaka Television, on YouTube Mamlaka Television, na pia unaweza kutumia namba zetu za simu 0721899899. Ni kwako wewe kuweza kuendana nasi. Kwa sasa basi, ningependa kuweza kuchukua fursa hii kuweza kuwatambulisha rasmi wageni wetu. Yeah, we have on the right hand side we have Mr. Kimani wa Kimani. Good morning.
Morning, morning.
Uko salama?
Niko salama.
Karibu tena.
Nashukuru ni Alhamisi njema ambayo Maulana ametujalia.
Naam. Naam.
Ijapo nchi ni ngumu, maisha ni magumu, uchumi ni mgumu, Mola yupo na sisi tuko gangari.
Yeah. Yuko.
Na hatuwezi ganda kama mua.
Hatatuacha. Yeah.
Lazima tujitose uwanjani, tujue yatakayojili ili tuweze kujipatia riziki.
Yatakayojiri ni yapi? Yeah.
Naam.
Na leo nimekuletea mgeni anaitwa Mwalimu Michael. Sijui kama umewahi kuisha kupatana.
Mwalimu Michael Gachoi tumekuwa naye kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Hata wakati alipokuwa akikiwania kiti cha useneta Nakuru, mimi ndiye nilikuwa mtangazaji wake maalum.
Yeah, naam. Mtangazaji wake.
Naam. Kwa hivyo ni mtu ambaye ninamfahamu ndani na tena nje.
MC, Master of Ceremony. Yeah.
Naam.
Now, Mwalimu Michael, good morning.
Yes, sir. Good morning.
Yeah, uko salama?
Kabisa nashukuru.
Yeah, karibu katika kipindi chetu tena.
Asante. Thank you for having me.
Yeah, thank you so much. Hata pia mimi nashukuru.
Lakini leo mko unfair.
Why?
Umeniweka pamoja na mtu ambaye anajua Kiswahili na Kiswahili chake na chako.
Tutakuwa tunakizungumza, tutakuwa tunachanganya hadi lugha ya Kiingereza pale.
Sasa mkiniweka kati ya Waswahili wawili.
Unajua, nilikuwa nafikiri unasema kwamba tumefanya vibaya kwa sababu hatuna mtu wa serikali katika kipindi hiki.
Hakitakulemea.
Ya, kidogo nyinyi ndio serikali.
Sisi ndio serikali. Yeah.
Kidogo imekuwa vigumu kupata mtu ambaye yuko katika serikali kuja kuzungumzia kile ambacho kinajiri katika taifa hili letu Kenya. Na niulize ni kwa nini hawajitokezi?
Sababu yenyewe ni kwamba wale ambao walichagua chama cha UDA na serikali ya UDA na Kenya Kwanza, kwa sasa hivi wana aibu sana.
Yeah. Aibu.
Wanaomba macho yao angelikuwa kwenye nyuma ya kichwa chao, wasiweze hata kuonana na wengine, kwa sababu kama unavyokumbuka wakati walipokuwa wakienda uchaguzi walikuwa wanajipiga kifua wakituambia freedom has come, wakituambia bottom up, wakituambia pesa mfukoni.
Naam. Wanajipiga kifua. Yeah, freedom must come. Yeah. Pesa mfukoni.
Kwa sasa hivi hata mifuko yenyewe imeenda.
Naam.
Naam.
Naam, kuna mada ambazo naam.
Jambo la pili ni kwamba wale ambao walienda wakapigia huo mswada wa fedha kura, walikuwa wanajua kabisa matakwa ya wananchi, lakini wakaenda kinyume cha hayo kwa sababu walikuwa wakitazamia rais anasema nini, badala ya kuangalia wananchi wanasema nini, unaangalia State House.
Naam. Yeah. Yeah. Naam. Anasema nini? State House, yeah.
Sasa baadaye kuja kwa umma kujaribu kuwaeleza na kujieleza inakuwa ngumu sana, kwa sababu si wewe ulikuwa unajua.
Yeah. Naam.
Hapa Nakuru kwetu kuna mmoja wa viongozi ambaye alitangaza wakati kulikuwa na inauguration ama ordination ya bishop wa ACK, akasimama na akasema mimi nitapigia huu mswada no.
Naam. Yeah. Yeah.
No.
No.
Lakini wakati alienda bunge akapigia yes.
Yeah. Akasema ndiyo.
Sasa mtu kama huyo, unaona uongo, ukishawaambia watu uongo, kujitokeza hadharani baadaye inakuwa ngumu.
Inakuwa vigumu. Na tutakuwa tunazungumzia habari hizo, lakini kidogo ningependa, kwa sababu tunapozungumzia kule katika uongozi wa makanisa hivi sasa, basi tunaomboleza kumpoteza Askofu Bishop Kiuna ambaye alikuwa anaugua saratani, na kama waumini basi tunasema kwamba Lazima tuweze kuja pamoja, tuwashikilie mikono familia, Mwenyezi Mungu akaweze kuwapatia nguvu.
Naam.
Lakini Mwalimu Michael, kando na kuwa yale ambayo tunashuhudia, hasa umezungumzia mswada wa fedha au viongozi kuweza kuwapigia kura, ilikuwa vipi? Kwa sababu rais wakati huo alikuwa katika kaunti ya Garissa na akaweza kusema kwamba anaomba hawa wabunge wapige kura ya kupitisha mswada huu, na anajua vizuri vijana walikuwa wamekataa.
Yeah.
Hii inaonyesha nini?
Kwanza imedhihirika wazi ya kwamba hata rais mwenyewe ametekwa mateka.
Yeah.
He is a captive of the IMF and World Bank.
Yeah.
Na IMF na World Bank ili waendelee kupatia Kenya msaada, walikuwa wamesema ni lazima you collect adequate taxes, ukusanye ushuru ya kutosha.
Naam. Yeah. Naam.
Na kwa hivyo huu mswada wa fedha ilikuwa ili Kenya.
Yeah.
Na jambo lingine ambalo nimekuwa katika media ni kwamba katika constitution yetu ama katiba yetu imesema vyema ya kwamba tunastahili kukopa ili kwa ajili ya maendeleo, sio ya kwamba upate budgetary allocation ingine isipokuwa maendeleo.
Yeah. Yes. Naam. Maendeleo, naam. Yeah.
Yaani sio uende ukanunue magari, hiyo sio maendeleo.
Yeah.
Ni ikiwa kuna infrastructure ambayo unataka kujenga
Barabara.
Yeah, kutengeneza.
kama barabara, unataka kujenga hospitali, unataka hiyo ndio inastahili kukopa kwa ajili ya hayo.
Naam. Yeah. Naam.
Lakini hao walikuwa wakitaka budgetary support ili hizo pesa ambazo watapata, renovations of state house, renovations ya kuongeza mandazi na chai.
Yeah. Naam. Breakfast.
Unaona sasa hiyo ndio Wakenya walisema la hasha, haiwezekani.
Yeah. Wakasema hapana, hiyo Naam. Bwana Kimani, tunapozungumzia kuhusu madeni, tunakopa, tuende kukopa ili tuweze kuendeleza miradi.
Naam. Naam.
Na tunaona kwamba bado tumekuwa tukikopa, madeni tuko nayo, na hii majuzi unapata kwamba kuna kikundi ambacho kilikuwa kimeteuliwa na rais kuweza kufanya ile public debt audit, na tukaweza kuona kwamba ni kweli rais pia yeye mwenyewe hajui ni deni lipi tuko nalo, ama tunaenda tu kukopa nayo.
Naam. Kwanza kabisa nikubaliane na Mwalimu Michael Gachohi anaposema ya kwamba tunapokopa tunafaa kuwa na yale malengo ambayo ni ya maendeleo, si malengo ya kuvaa saa ya pesa kali, jaketi ambalo ni la bei kali, ama kiatu ambacho ni cha kampuni ambayo inasifika mno ulimwenguni.
Yeah. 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 Yeah.
Umeuliza mambo ya mikopo na umesema rais ameweza kutenga jopo kazi la kuangalia jinsi mikopo yetu ilivyo.
Kukopa. Yeah.
Kwanza kabisa nimuulize huyu rais, kwani wewe ni mgeni Kenya? Kwa miaka 10 umekuwa naibu wa rais.
Yeah.
Mlipokuwa mkikopa ulikuwa unafahamu, mlichokuwa mkikopa mfanye ulikuwa unafahamu.
Naam. Yeah.
Vipi leo ikawa hufahamu tena na unahitaji jopo kazi ili liweze kufanya ile kazi ya kujua kile ambacho unakifahamu?
Yeah. Naam.
Ama ni ile tabia ambayo tumekuwa nayo nchi ya Kenya, kila kunapotokea chochote tunaunda kamati, kamati ya kuchunguza, tena tunaunda kamati ya kuchunguza hiyo kamati nyingine, tena tunaunda kamati.
Yeah. Unaunda kamati. Naam.
Unakuwa ni msululu wa makamati ambao tu wanatengenezewa kazi ama nafasi zao za kujipatia ruzuku ama riziki yao bila kuzingatia yale matako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu ningependa badala ya rais kama hafahamu, naweza muita Jimmy Wanjigi katika kikao.
Naam.
Jimmy atamkumbusha yote, kwa sababu anapotokea katika vipindi kadhaa nimemtazama yule Jimmy na kumsikiza, yuafahamu vyema jinsi ambavyo Kenya imeweza kukopa, sio kwa sasa peke yake, bali kwa serikali ambazo zimetangulia na kwa serikali hii, na pia anatupea ushauri jinsi ambavyo tunavyofaa kuendelea na mambo ya mikopo.
Hayo yote. Yeah. Yeah. Naam. Kuendelea na mikopo.
Naam, lakini tuko mahali pabaya sana.
Naam. Naam.
Kama alivyosema Mwalimu Gachohi, sisi sasa tumekuwa vibaraka wa wazungu.
Naam.
Ruto mwenyewe rais wetu hana nguvu, na ndiposa unamwona hata anaposhauriwa hashauriki, kwa sababu mshauri wake mkuu ni wale wazungu ambao walimweka kwenye kiti.
Yeah. Na kwa hilo swala la ushauri tunaelekea pale.
Ngoja kidogo, kuna jambo ningetaka kuchangia kidogo kuhusu jopo kazi hiyo ya kuchunguza
Naam. Naam.
Debt.
Madeni, naam.
madeni yetu.
Naam.
Mimi nafikiri wale watu ambao wameteuliwa, hata ikiwa kutakuwa na jambo kama hilo, sio wale watu pengine ambao wangestahili, kwa sababu kuna tashwishi kiasi Ya kwamba huenda tukawa tunalipa madeni.
Naam. Yeah. Wangestahili.
Kuna mambo ambayo imekuwa kama hayo, kwa sababu ukiangalia kama vile amemtaja Bwana Jimmy Wanjigi na ukimsikiza Bwana Okiya Omtatah, Okiya Omtatah naye anasema ya kwamba yale madeni tulikuwa tumekopa, we have overpaid by over 1 trillion Kenya shillings.
Jimmy Wanjigi, naam. Naam. Yeah. 1 trillion Kenya shillings.
Nafikiri ile inastahili ni hivi. The Auditor General's report na yale ambayo Okiya Omtatah anayasema na yale ambayo Jimmy Wanjigi anayoyasema, yote yaletwe pamoja.
Yeah. Anayasema. Naam.
We don't need to create another task force.
Task force.
Yeah.
Kuna a constitutional body
Office.
Yeah.
like hii ya PIC,
Yeah.
Auditor General's Office.
Auditor General, accountability. There is this committee for accountability in parliament, in Nasawi inaitwa nini, lakini there is PIC first, Public Investment Committee ambao wanastahili kuita mkutano na waite huyu Jimmy Wanjigi, wamuite Okiya Omtatah, wamuite huyu Auditor General na wawaulize yule aliyeko na yule alikuweko, wote wakuje waeleze ya kwamba kulingana na ripoti zenu na kulingana na yale ambayo mnasema katika vyombo vya habari, tunataka kuelezwa haya, na kwa sababu itakuwa in the public domain, everybody will be able to see what they are saying.
Yeah. Yes. Yeah. Naam. Yeah. Naam. Yeah. Naam. Yes. Yeah. Yeah. What they are saying, yes.
Yes. So we don't necessarily need another task force, simply to buy time.
Yeah. Na swala ambalo nilikuwa nikuelekeze kwako Mwalimu Michael ni kwamba mwenzetu Kimani wa Kimani ametueleza kwamba tumekuwa ni kama sisi ni vikaragosi wa IMF. Katika hii hali tunajikwamua vipi? Kwa sababu haya ni madeni tumekuwa tukikopa na tulikuwa tunatarajia tena kwenda kukopa, na tunaeleza kwamba kulingana na waziri wa transport Bwana Kipchumba Murkomen anasema kwamba we still have a pending bills worth 164 billion shillings.
Na jana nilimsikiza akiwa kwa Spice FM na nilimsikiza for almost one hour, na nikimsikiza hata yeye mwenyewe waziri mwenyewe anakubali ya kwamba kuna kazi, kuna watu ambao walipatiwa kandarasi hawakuifanya, walipewa pesa lakini hakuna kandarasi ambazo wamefanya.
Yeah. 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 Wamefanya.
Wengine nao wakapewa wakafanya substandard work barabara, na hususan hapa kwetu Nakuru.
Yeah.
Wewe ingia hapa Pipeline ufike Elementaita ujaribu kwenda Mau Narok, barabara ambayo haijakamilika mpaka saizi, it is full of potholes.
Naam. Naam. Yeah. Yes.
Sasa inabidi mtu wa kutoka Mau Narok asunguke mpaka akienda Nairobi ni lazima apitie Njoro, kwa sababu hiyo barabara ambayo ilitengenezwa wakati wa Kenyatta bado iko sawa.
Naam. Yeah.
Kwa hivyo kile ninataka kusema ni ya kwamba yeye mwenyewe waziri anasema kuna barabara zilitengenezwa vile uneven infrastructure.
Yeah.
Uliona akiwa JKIA wakati kulinyesha, mvua ikinyesha ndani, kulikuwa na maji.
Yeah. Yeah.
Swali ni hili, huyo mtu alilipwa? Na ikiwa alilipwa, ni nani ali authorize that payment?
Ali authorize, yeah.
Kwa hivyo ni vizuri kwanza kuchunguza hizo pending bills zichunguzwe kwanza, zionekane kana kwamba are we getting value for money? Hiyo ni jambo la muhimu sana. But at the same time kuna wengine ambao walifanya kazi na wakafanya kazi vizuri, lakini hawalipwi kwa sababu they are not connected.
Naam.
That is why we need actually another audit of the pending bills. We need an audit of the pending bills kwa sababu zingine ufisadi ndio imekithiri.
Yeah. Imekithiri sana.
Yes.
Na Bwana Kimani, mwalimu anapozungumzia kuhusu wewe sio rafiki, umenipatia kazi nikafanya vizuri, lakini hautanipatia kazi tena kwa sababu mimi sio rafiki yako.
Naam. Naam. Naam.
Je, hili limedhibitika katika taifa hili letu la Kenya?
Nadhani wakati tulipokuwa kwenye uchaguzi, hilo ni jambo ambalo lilijitokeza kwenye manifesto ya viongozi wote ambao walikuwa wanasimama, lakini historia yao ndio ilikuwa inafaa kutuelekeza zaidi, kwani nani anayefaa na ni nani hafai.
Naam. Naam. Hafai.
Viongozi ambao tuko nao wa Kenya Kwanza, wote historia yao 80% ni watu ambao historia yao ilikuwa iko na doa.
Naam.
Ni watu ambao inapofika ni kutekeleza majukumu ambayo ni ya kitaifa, huwa hawapatii maadili kipaumbele.
Naam. Kipaumbele.
Ukiangalia wale ambao hata rais aliweza kuwateua kwenye baraza lake la mawaziri, kwenye zile parastatos ambazo kwa sasa hivi amesema atazivuja, Ni watu ambao maadili yao yana maswali.
Yana maswali.
Sasa wale utawaamini vipi kusimamia idara za serikali na kutekeleza majukumu ambayo ni ya serikali ambayo inahitaji kutekeleza yale ambayo yalikuwa kwenye manifesto zao?
Naam. Kwenye manifesto, naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza, na hili huwa nalirudisha kwa Wanjiku kila wakati, wale viongozi ambao unawachagua wana maadili yapi? Historia zao ni zipi? Je, wanajulikana kwa sababu ya kufanya kazi na kutekeleza majukumu yao vilivyo pale ambapo wanahudumu kwa wakati huu?
Yeah.
Kwa sababu uchaguzi haiwezi kuwa ati utakapochaguliwa utakuwa malaika, ya kwamba utaasi yale maisha ambayo ulikuwa unayaishi hapo awali, ati sasa hivi wewe ni mtu wa kutekeleza majukumu na hapo awali huku unayatekeleza.
Naam. Unayatekeleza.
Yale mambo ambayo serikali zote ama viongozi wote waliweka kwenye manifesto zao hawawezi tekeleza iwapo wale ambao waliweza kuwachagua hawaziamini zile manifesto, hawaamini yale mambo ambayo wameweka katika hizo manifesto zao, na hivyo ndivyo ambavyo tumepata serikali zikifeli.
Naam. Hawajiamini wao wenyewe. Naam. Zikifeli.
Naam.
Na kwa sasa kwa sababu tunapozungumzia kuhusu marafiki kuwa ndani ya serikali, na hivi sasa tunatarajia kwamba rais anasema kwamba atakuwa anajaribu kupunguza idadi ya mawaziri.
Naam.
Na hapa tunapoangalia, tukiangalia at 50% wote ni marafiki wa rais, itakuwa vipi?
Naam.
Utatarajia kwamba watakuwa wanapunguza ama itakuwa vipi?
Unajua hiyo ndio shida moja. Unajua ukiangalia katika, na sitaki kusifu, lakini hayati Mzee Kibaki wakati alipoingia katika serikali
Naam. Naam.
hususan ile serikali ya 2002, aliweka watu ambao walikuwa wanajulikana kabisa.
Yeah.
Ukiangalia for example somebody like Mukhisa Kituyi ni mtu ambaye baadaye anachukuliwa mpaka na UN, anaenda kuhead a big UN organization na akawekwa katika Ministry of Trade.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiangalia wale ambao Kibaki alichukua akaweka katika serikali, na ndio sababu tunasema ya kwamba uchumi wa Kenya ulikuwa wakati huo.
Yeah.
Sio watu ati kwa sababu wewe ulikuwa rafiki yake, ni watu ambao alikuwa anajua ya kwamba hawa watu ni viongozi, ni watu ambao wako na maadili mema.
Naam. Ni viongozi.
Lakini sasa ukisha chukua watu kama wengine ambao walikuwa na kesi katika kotini, kwa sababu unajua ya kwamba wao mkiingia katika serikali hizo kesi zote zikatupiliwa mbali, ati hakuna ushahidi wa kutosha.
Naam. Naam.
Wengine wakaanza kusema ya kwamba it was weaponization of the justice system, a criminal justice system.
Yeah.
Na ili hali watu katika mashinani wanajua ya kwamba ikiwa ni mtu ambaye alikuwa ameshtakiwa ya kwamba kulikuwa na mauaji, kuna mtu ambaye alikufa na kuna mtu ambaye alizikwa.
Yeah.
Na jambo ni kwamba ikiwa ilikuwa ya kwamba anasingiziwa, huyo mtu aliuawa na nani? Si tungeambiwa basi ameuawa na nani?
Naam.
Ukiangalia watu wengine hata in their own personal lives walikuwa na mang'eng'ano kati ya mtu na mke wake, na wamepelekana kotini, it is in the public domain.
Naam. Yes.
So ukiangalia mambo kama hayo, tunastahili kuwa na viongozi ambao wako na maadili.
Naam.
Huwezi chukua mtu hata ingawa wakati mwingine wanasema ya kwamba you pick a thief to catch a thief.
Yeah, you use unatumia mwizi kumkamata mwizi.
Lakini kweli ni kwamba cabinet especially ya the president, I don't think 80% of them Wakenya wako na amani nao.
Amani nao.
I don't think they have confidence in them.
Nadhani tukiwa pale bado katika wazo hilo la marafiki.
Naam.
Ametaja serikali ambayo ilikuwa ya Mwai Kibaki.
Naam.
Hata wale ambao walikuwa ni marafiki, aliangalia wasifu kazi wao, aliangalia masomo yao, aliangalia jinsi ambavyo wameweza kutekeleza kazi zao mahala ambapo walikuwa kabla wateue katika baraza la mawaziri. Nakumbuka Kibaki vile vile, kwa sababu tuko katika nafasi ama wakati ambapo tunakumbuka serikali zilizopita.
Yeah.
Kumbuka Mwai Kibaki alikuwa na referendum 2005 na akaweza kuanguka ama kuangushwa, na baadaye akaweza kuitengeneza ile serikali ya Government of National Unity.
Yeah. Kuangushwa. Yeah.
Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kuwa na BBI na akatulia na ikaangushwa na court na mahakama.
Yeah.
Bwana William Ruto alikuwa na finance bill ama huu mswada ambao ni wa fedha.
Yeah. Yeah.
Hakika angefuata jinsi ambavyo Wakenya walikuwa wamelalama, ule mswada haungepita, na angekuwa na nafasi bora kabisa Ya kulitupilia mbali lile baraza lake lote la mawaziri na kutengeneza serikali upya.
Walikuwa wanasema. Naam. Yeah.
Walakini tunaona bado yuajipiga kifua. Hapo jana alisema sasa tungoje mwaka wa 22 na 27 tumenyane kwenye debe.
Mwaka wa 22. Yeah.
Debe lipi? Na ulimwengu wote umemkataa. Huyu ni mtu ambaye amekataliwa na vijana, wazee washamkataa.
Naam. Lakini kabla hatujaelekea pale.
Hivi karibuni mimea na wanyama watamkataa.
Naam. Kabla hatujaelekea pale, kwa sababu pia nilikuwa niangazie usemi wa rais akiwa katika kaunti ya Kajiado.
Naam.
Tukisalia tu pale kwa marafiki wa rais.
Naam.
Do you think the solution is to do away with the friends and now it's the time now kuweza kuhakikisha kwamba tunaajiri watu ambao wako na uwezo kufanya kazi ile?
Punde baada ya uchaguzi. Na hivyo ndivyo imekuwa hata hapo awali.
Yeah.
William Ruto tofauti na wale ambao ni watangulizi wake Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta na hata vile vile Mzee Moi, kwa sababu wale wako na self interest zao.
Okay. Yeah.
Na akiingia pale, ikiwa kila mtu atakuwa akizingatia masuala yake binafsi, rais hataweza kusonga mbele.
Yeah. Hataweza kutoka.
Ilikuwa ni wakati mwafaka punde baada ya kuchaguliwa, waambie wale marafiki, basi nyinyi ni marafiki. Nilipeana mfano wake Joe Wanjohi. Joe Wanjohi alikuwa mwandani wake Rais Mwai Kibaki, lakini hatukumuona kwenye baraza la mawaziri, lakini tumemshabikia hadi kifo chake, kwa sababu alikuwa ni rafiki ambaye alikuwa anawasaidia wale ambao walikuwa kwenye serikali.
Naam. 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 Kwenye serikali
Kumbuka alikuwa ni mweredi wa mambo ya masuala ya viwanda, alikuwa mwenye ile East African Industries, lakini hatukumuona popote katika siasa ama ndani ya serikali.
ya viwanda biashara. Naam. Naam.
Na iwapo alisaidia, sasa anayatekeleza yamo chini, kukumbuka wale marafiki yetu ya Kenya.
Yeah. Yes.
Lakini tunachoshuhudia kwa wakati huu ni kinyume.
Elekeza kwako swala hili. Ni wakati ambapo rais kile kitu ambacho anapaswa kukifanya ni kuondoa wale viongozi ambao wako na dosari. Na tunapozungumza swala hili, je, Wakenya watachukulia vipi? Kwa sababu tumesikiza mara nyingi wakati wa Mithika Linturi kesi yake ilikuwa kwenye bunge, tukaona wakasema kwamba hii imekuwa sasa ni kisiasa, imefanywa kisiasa. Tukaona jopo ambalo liliweza kuchaguliwa wakasema kwamba ilipangwa ili kuweza kumwokoa asiende nyumbani kulingana na ile ama kutokana na ile sakata ambayo ilikuwa ya mbolea. Sasa hivi tunapoangazia kuhusu hawa mawaziri ama viongozi ambao wako na dosari, rais kuweza kuwatupilia mbali, je, Wakenya tuko tayari kwa huu muda ambao tunaelekea pale?
Ningetaka kusema ya kwamba kulingana na vile Kimani wa Kimani amesema hapa, jambo la kwanza alikuwa na wakati wa kwanza ilikuwa punde tu ya baada ya uchaguzi.
Naam. Naam.
Lakini jambo la pili, ukiangalia katika historia yetu unaona ya kwamba wakati hata wa Moi, President Moi, the second president, wakati wowote ambapo kulikuwa na shida alikuwa na complete reshuffle of the cabinet na wengine mawaziri wengine wanaondolewa kazini.
Naam. Naam. Yeah. Yeah.
Wakati wa Kibaki ametaja ya kwamba baada immediately after the referendum, referendum imeanguka, alitengeneza katiba nini,
Naam. Yeah. Naam.
Baraza lingine la mawaziri
baraza lingine la mawaziri.
Naam.
Unaangalia unaona ya kwamba wakati wowote ambapo tumekuwa, kuna wakati kulikuwa na watu ambao kama kina Ngilu walikuwa wamepewa kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini wakati kulisemekana kuna kashfa fulani
aliondolewa wote,
Yeah.
aliwaondoa.
Aliwaondoa wote.
Hao walikuwa marafiki zake, lakini aliwaondoa kwa sababu kuna when you are a statesman, sio ati kuzungukwa na marafiki.
Aliwaondoa.
Kwa hivyo secondly, hata wale watu ambao wako wameshutumiwa na wananchi ya kwamba wako na kashfa fulani,
Naam.
ufisadi.
Yes.
wao wenyewe in a civilized democracy, wao wenyewe wanastahili kujiondoa.
Yeah. Kujiondoa.
Like Linturi, Mithika Linturi, sio lazima ya kwamba atengenezewe jopo
Naam.
Jopo kazi
Yeah.
kazi ya kumchunguza. Yeye mwenyewe akiona ya kwamba watu wamepata bolea ambayo sio sawa, yeye anastahili kujiondoa yeye mwenyewe.
Naam.
Lakini unajua wakati anapojiondoa, kwanza aseme ya kwamba in fact angefanya hivi, wale watu ambao walikuwa wanahusika aambie stand aside, alafu yeye mwenyewe ajiondoe ili mtu mwingine achunguze hilo jambo.
Naam. Naam. Yeah. Achunguze hilo swala.
Likichunguzwa naonekana ya kwamba hakuwa na dosari yoyote, si atarudi kazi ama apewe kazi ingine.
Yeah.
Ukiangalia kama like right now wale 40 something young people who have been shot dead By the police. Huyu IG Koome sio lazima ati kuwe na shinikizo kubwa ili mwenyewe ajiondoe. In a civilized community, whatever. One time there was a bus accident in Britain which killed about 40 people. The Minister for Transport simply resigned. And that is what we need in our democracy.
And nikiuliza tu, why are we not seeing leaders ambao wako na hizi dosari ambao tumeweza kuwaona wanafanyiwa kesi pale, mbona hawajiuzuru? Do you think they have personal interest ama ni nini kinatokea?
Ni hivyo ambavyo Kimani amesema.
Naam.
Walisaidia serikali kuingia katika kuchaguliwa.
Naam.
Na kwa hivyo pengine walitoa pesa zao nyingi sana. Walifanya, kwa hivyo wakinapo support, they are not supporting ili ati nchi iendelee.
Iendelee.
Wanapeana hiyo support ili wao serikali kisha ingia wajikupatia milioni 50, 50 million or 100 million. Pesa zangu nitazirudisha ni vipi?
Utarudisha.
Na unaona hata yule ambaye aliwachagua akona sijui ni kama kuwa na uoga ama nini, kwa sababu their personal, and maybe that person is also there catering for the personal interest of the president. Na hata yeye hataki yule ambaye kutafuta mwingine ambaye atacater for personal interest.
Naam.
Yes.
Atamsumbua kidogo. Na
Vile vile tukiwa tu kwa hilo swala, rais ako na ugumu fulani.
Naam.
Nimeweza kusoma kati ya jumbe ambazo zimewekwa na yule ambaye ni mshauri wake mkuu, Bwana David D, na ameweza kuturibikizia lawama sisi wa Kenya.
Naam. Anatulia.
Anatuambia sisi tulichagua watu ambao hawafai, kwa hivyo tusimuulize fedha zinavujwa vipi. Tumeenda kuona pia tumeona tetesi kutoka kuna jamaa ambaye anaitwa Sia Tambo Ole Kanchory. Amesema baadhi ya mawaziri wamemsuta rais na wanamtisha, wanamwambia sisi tuguze na sisi tutangaze yale ambayo tumefanya kwa pamoja. Hatufahamu kama ni ukweli, na huenda diposa rais ameshindwa kuliondoa lile baraza la mawaziri.
Kuondoa wote.
Pengine kuna nyororo ya ufisadi ambayo inawashikanisha waziri na yeye ama ofisi yake.
Naam.
Lakini kama ningalikuwa yeye, ni kunawa kila mtu na kuhakikisha nimeanzisha serikali upya, kwa sababu asipofanya hivyo hawa wanajenzi wataendelea na salamu zao.
Wataendelea na salamu.
Naam.
Naam, sasa hilo swala natumai tutakuwa tunaliangazia pale mwishoni kabisa, lakini tuangazie swala kuhusu mabilioni ya pesa kupotea.
Okay.
Na tunaelekea pale katika sekta ya kutoza kodi KRA. Inakuwa vipi hadi katika idara ya KRA mabilioni ya pesa inapotea? Na hawezi tuelezea imetoka wapi ama imepotelea wapi?
Hiyo ni ufisadi. Wewe ulisikia huyu Auditor General akisema wakati walisema ya kwamba Wakenya wote watumie hii system tulikuwa tunaita nini ya e-citizen, it's not e-citizen, lakini unakumbuka ya kwamba malipo mengine ambayo tunalipa ukidhania ya kwamba inaenda kwa katika serikali,
Naam.
Serikali.
unakuta ya kwamba ile account inaenda, wewe unalipa vizuri sana, ile account inaenda sio ile account ambayo ilikuwa inastahili kwenda.
Naam.
Na kwa sababu tunatumia teknolojia, it's very easy to divert that technologically na zinaenda kwa akaunti zingine.
Naam. Naam.
Na huu ni hali ya ufisadi ambao tumekuwa nao katika nchi yetu ya Kenya, na sio only at the national government, lakini hata katika serikali za ugatuzi.
Yeah.
Ukiangalia katika kaunti kadhaa, kuna hata hapa kwetu Nakuru, tuseme ukweli, unaona ya kwamba kuna wakati ambapo Nakuru ilikuwa ikiokota ile pesa ambayo ilikuwa ikiokota, it was one of the best in the country.
Yeah. Naam.
Last time, last year it was one of the worst.
Yeah.
Unajiuliza ni magari ambayo, for example, hii kodi ya kuwekeza magari, parking, ni magari Nakuru imepungua ama vipi?
Naam. Imepungua ama ni vipi?
Kwa sababu it is the same same *703#. Wewe mimi ninalipa, lakini kwani zinaenda wapi?
Yeah.
Ni kusema ya kwamba biashara zimepungua, wale ambao wanachukua licenses zimepungua ama vipi?
Yeah.
These are cartels ambao wana divert Na sio at the national level only, even at the county level. Na ndio sababu unaona ya kwamba vijana Gen Z wa Nandi juzi walikuwa katika barabara. Jana tulimuona gavana wa Bomet akitoa press statement akisema ya kwamba kuna shinikizo ya kwamba vijana huko wajitokeze siku ya leo. Sijui kama katika Northeastern inasemekana ya kwamba watu wameenda kule badala ya kuokota ushuru. Kwa nini? Kwa sababu ni uvujaji wa pesa ambazo zinastahili kuingia katika serikali ya county, lakini wanazichukua katika some certain accounts, alafu wanazipeleka kwingine, na sijui ni nani anapewa ili anyamaze, lakini Auditor General mwenyewe amesema hayo.
Now, yeah. Yeah, talking of different accounts, Bwana Kimani, nitakuwa nauliza swala hili nitamrejesha kwake, lakini hebu tueleze Wakenya sasa hivi tunaeleza kwamba we have billions of money missing at KRA. This is according to Nancy Gathungu, who is the Auditor General.
Naam.
Ana raise that alarm, we have some missing billions. Na sijasikia ama sijaona Mkenya ambaye ameshikwa akafungwa kwa kukosa kulipa kodi.
Naam.
Na sasa hivi, je, iwapo basi pesa zitakuwa zinapotea hivi, Wakenya watakuwa wanalipa kodi?
Mwanzo kabisa KRA ndio idara ya serikali ambayo inahusika na ukusanyaji wa kodi, na wao ndio tulikuwa tunaongezwa kodi ili waweze kukusanya zaidi, lakini ile ambayo wameweza kukusanya tayari inapata mashimo.
Naam. Naam.
Sisi tutawaamini vipi?
Tutawaamini vipi?
Na vile ambavyo amesema Mwalimu Gachohi ni kwamba hii serikali ni serikali ambayo ni ya makatel.
Naam. Ni ya cartels.
Hizo bilioni hazijapotea pasipo kujulikana. Wale ambao wamehusika wanajulikana, lakini wale ambao wana jukumu la kuwachukulia hatua wao vile vile ni wafisadi. Kwa hivyo cartels ni chain, inakuwa chain. Yule ambaye aliye mbele ni mfisadi, aliye katikati ni mfisadi, yule wa mwisho ni mfisadi. Mtatoa yupi, mwache yupi?
Mwache yupi?
Nadhani mimi nitafuata mambo ya wanajenzi. Wamesema watatumia, wako na mpango wa anonymous wa kufanya audit katika akaunti zote ambazo pesa za serikali zimefichwa, na zitakazopatikana watazitangaza wazi.
Yeah. Yeah.
Na vile vile nimeweza kufuata mikakati ambao wanataka kuitumia ama wanapanga kuitumia kuhakikisha kwamba ufisadi umekoma katika nchi yetu ya Kenya.
Yeah. Umekoma, naam.
Iwapo nitafahamu mshahara wake Mwalimu Gachohi tangu alipoanza kazi na pahala ambapo amefika, nitachunguza vile vile kama ameweza kujipatia mkopo kutoka kwa wapatianaji mikopo.
Naam. Naam.
Iwapo kuna mambo ambayo nitapata ameyafanya ambayo ni zaidi ya kimo chake cha fedha, ile mali itachukuliwa na wanajenzi.
Yeah. Naam.
Na mimi na watia msasa na natia motisha tuelekee hiyo njia, kwa sababu ile ambayo imewekwa na serikali basi haifanyi kazi.
Yeah. Yeah.
Watasema tunavuja sheria ndio, lakini kama wao wameshindwa, wacha wasaidiwe na wanajenzi, kwa sababu hatuwezi endelea kuwa na serikali ambayo ni ya matajiri 10 na maskini mamilioni.
Na wana.
Hili jambo lazima lifike mwisho.
Naam.
Na mimi nafurahia kwanza kwamba wanajenzi wametupatia mwelekeo ambao sisi hatukuufahamu. Maandamano kila tunapojua ya kwamba wewe ni mfisadi, wacha tuweke tupige kambi kwako nyumbani, wacha tufahamu ulitoa hizi fedha wapi, umeweza kujipatia hii mali kwa muda huu mchache kwa njia ipi?
Naam.
Kwa sababu haiwezi kuwa ya kwamba tunapotafuta serikali tunatafuta ili tujipatie mali ama tujiribikizie mali. La hasha, kwa sababu ni mtindo ambao tusipoukomesha nchi yetu ya Kenya itaingia katika machafuko.
Yeah.
Na ndio sababu nikasema ya kwamba in a civilized community wale watu ambao wamesimamia hizo idara wote wanastahili kujiuzuru.
Yeah.
Ikiwa there is money missing in KRA, the Director General of KRA
Yeah.
Anafaa kuwa nyumbani.
anastahili kujiuzuru. Wewe umeshindwa na kazi, ni nini ikiwa pesa zinapotea under your watch?
Na hilo linaonyeshana kwamba labda hakuna other competitors ambao wanaweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu kiongozi anapofanya kazi.
Wao ni kuwa protected. Is political, there is no political goodwill. Siku ile tutakuwa na political goodwill katika nchi yetu ya Kenya, ya kwamba you don't need anything.
Naam.
Ukishafanya hivyo, the president himself can call you or the minister in charge.
Yeah.
Anastahili kukuita na kuambie, like for example the minister for finance.
Yeah.
Anapigia yule anamwambia you need, and I also advises the president ya kwamba so and so should whatever, kwa sababu Wakenya ni wengi wenye maadili mema, upright men.
Yeah.
Let's not think that kila mtu Kenya hii ni corrupt.
Ni corrupt.
I believe that in this country we have a remnant. Watu ambao tunajua ya kwamba hawa watu hawajaingia katika ufisadi, na hawa watu wapewe hiyo kazi, mwingine ajaribiwe.
Ufisadi.
Sio lazima ati tukae na wale ambao wamekuweko.
Yeah.
Huyo ajiuzuru, kufanywa uchunguzi, na yule mtu ambaye atapatikana ya kwamba alivunja pesa za serikali, huyo mtu anaenda ndani. Sheria tuko nazo, hiyo sheria inafuatwa.
Yeah.
Kwa hivyo mimi nikiangalia, ninastahili ninasema ya kwamba in a civilized society, wakati kuna headline kama hiyo, missing billions, KRA Director General should resign, should take it upon himself to resign.
Yes. Yeah.
Sio lazima afutwe kazi.
Tuko katika wakati mgumu sana kwa sababu kati ya qualifications ama kuhitimu kwa wale ambao waliweza kuchaguliwa katika idara tofauti tofauti, moja ilikuwa ni kukosa maadili.
Naam. Naam. Ni kukosa maadili.
Hii ilikuwa ni qualification ya hali ya juu sana, kwa sababu angalia wale ambao walikuwa na kesi mahakamani, wao ndio walikuwa wamepewa kipaumbele.
Naam.
Ile chapter 6 ya katiba yetu ya Kenya haikufuatwa popote, lakini bado nawarudishia Wanjiku jukumu kwa sababu katika wale ambao waliwachagua kama viongozi, ile chapter 6 wao wa Kenya wenyewe hawakuweza kuifuata.
Yeah. Yeah, and that
Na kuna jambo lingine, in fact amenikumbusha wakati wa campaign, wakati inasemekana ati so and so ni mzuri, ako na watu ambao wako nyuma yake, lakini hana pesa na hana kashfa.
Naam. Naam.
Yaani ili uchaguliwe,
Yeah.
Lazima uwe na pesa na uwe na kashfa
hata upewe tiketi au ili upewe tiketi ya chama, ni lazima uwe na pesa
Naam.
na uwe mfisadi.
na uwe na kashfa.
Na kashfa.
Unajua kashfa ni ya nini? Ukishaingia pale, wakati wowote unapojaribu kuinua kichwa chako na ukatae yale mambo yanapatikana, unaambiwa hapana.
Punguza kikapu.
Yeah, naona kuna mgeni watatu ameingia katika mazungumzo haya.
Okay.
Na tunaelezwa, anafahamishwa kwamba yuko katika mrengo wa serikali, anaitwa Bwana Frank. Tulikuwa tunaelekea kwake tuweze kufahamu pia kutoka kwake.
Okay.
Na tulikuwa tumezungumzia kuhusu visa vya ufisadi na tukaangalia tuko na mabilioni ya pesa ambayo yameweza kupotea, huku pia vile vile tukaweza kuangazia kuhusu idara hii ya KRA na pia vile vile upande wa ujenzi wa barabara tukasikiza kutoka kwa Kipchumba Murkomen. Mwalimu Michael na Bwana Kimani,
Yeah.
Naam.
ningependa pia tuweze kumsikiza kwa Bwana Frank naye atueleze swala lake liko vipi. Bwana Frank, kama unanisikiza, hebu nieleze good morning na kusalimia habari ya asubuhi, na ukaweze kuzungumzia swala hili la ufisadi ambao umeweza kukithiri katika serikali hii yetu ya Kenya Kwanza. Sauti kidogo pale, tutakuwa tunarejea kwake. Tatizo hilo linashughulikiwa, lakini nimekuwa nimeuliza kwamba tumekuwa tukiangazia swala la ufisadi, mabilioni ya pesa yanapotea na bila shaka hatuelezi yameenda wapi, na pia vile vile tunaona kwamba kaunti ziko na madeni ama serikali iko na madeni, na bila shaka bado tunaendelea kukopa madeni haya. Je, yanatumika kufanya vipi ama kufanya nini iwapo bado tuko na kandarasi ambazo tuliweza kuwapatia nafasi ya kufanya kazi hizo, lakini wanasema kwamba hawajakuwa wakilipwa. Hilo ndio swala ambalo tumekuwa tukijaribu kuangazia. Ya tukishughulikia swala la Bwana Frank, nilikuwa niulize swala hili. I believe that one way of fighting corruption, there must be transparency and accountability.
True.
But talking about that, we still have some counties having illegal bank accounts. Does that give a room for corruption?
And that is exactly what we said.
That is it.
Unakuta ya kwamba kuna zile akaunti ambazo pesa hizo zinastahili kwenda, na nikapatiana mfano, pengine mimi nikilipa, ninaamini kama mwananchi, nikilipa ile pesa ninalipa, whether it is on e-citizen platform ama ni tuseme for example parking, nimeenda kwa ile, mi najua ya kwamba nimelipa, na ninapata hata message ya kwamba zimeenda katika county government, lakini kule ndani sijui zinaenda kwa account gani.
No. No. Yeah. No. No. Account. Yeah. Zinaenda kwa akaunti gani?
Unajua mimi Kama mwananchi sijui inaenda kwa akaunti gani. Lakini wakati unapokuta ya kwamba Auditor General mwenyewe ndiye anasema ya kwamba kuna illegal. Yeye mwenyewe unajua ni yeye amefanya uchunguzi na akasema ya kwamba kuna illegal accounts.
Amesema akafanya uchunguzi.
Wale watu ambao in the first place, wale watu ambao wanasimamia hiyo idara wanastahili kujiuzuru.
Naam. Naam.
Ndio tunasema ya kwamba we must sanitize our politics. Wewe ukiwa ya kwamba ile idara ambayo umesimamia, sio lazima ufutwe kazi. Wewe mwenyewe unaangalia idara hiyo, ni kuonyesha ya kwamba umeshindwa na kazi yako. Kwa sababu haya mambo yalifanyika vipi? Kwa hivyo ikiwa uko na shida na kuongoza ama pengine hata wewe mwenyewe ndio ume divert ziende kwa akaunti zingine, na kwa sababu Auditor General ametoa hiyo that report, wewe unastahili kujiuzuru. Nini unafanya katika kazi?
Yeah, kwa sababu naelezwa we have at least 600. This is the number of new accounts opened by counties between June 2023 and 2024.
Nadhani
In one year.
600 bank accounts.
kunayo sheria kati ya ile wanaita Public Finance Management Act, PFM Act, ambayo inatangaza wazi zile account, idadi ya account ambazo zinafaa kufunguliwa na kuwa under management ya vitengo vya serikali.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wamekiuka tayari. Kwa hivyo hapa tufai kuwa tunazungumzia mambo mengine ila kuona vichwa vikigaragara vikielekezwa mahakamani.
Naam.
Tunafaa kuona watu ambao wamechukuliwa hatua, watu ambao wamechunguzwa, watu ambao wamefungwa na zile fedha ambazo wameweza kujiribikizia zikiweza kurejeshwa kwenye serikali.
Naam.
Sijui mazungumzo yepi mengine tuwe nayo.
Naam.
Hatuwezi kama mwaka huu ni 600, akaunti 600. Mwaka ujao itakuwa ni akaunti 100,200.
Na 200.
Na ndiposa nikasema kati ya qualifications ambazo sisi Wanjiku tuliangazia kwa viongozi.
Naam.
Kumbuka wakituambia my thief my choice, ati heri mwizi mzuri ataiba na aturejeshe. Basi rejesheweni basi.
Naam.
Wakati umefika, mmeibiwa account tumeambiwa ni 600.
Naam.
Huenda 300 mtapewa nyinyi wa Kenya.
Naam. Hebu tumsikize pia kutoka kwa Bwana Frank, anaarifiwa kwamba yuko tayari kuweza kuzungumza. Bwana Frank, hapo unanisikiza? Nimeuliza kwamba kumekuwepo na kesi ambazo zimekuwa zikiwasilishwa tukaweza kuzipata kutoka kwa Control of Budget. Anasema kwamba kuna mabilioni ya fedha ambayo inapotea upande wa KRA, na pia vile vile tumeweza kuona pia kuna counties ambazo zinamiliki akaunti za benki ambazo ni gushi. Je, wazo lako kwa visa dhidi ya ufisadi ni lipi tunapopigana na vita dhidi ya ufisadi?
Naomba kuwasalimia vizuri. Yangu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 Mwalimu Gachohi alikuwa anawania kiti cha useneta. Najua anaelewa frustration ambazo tuko nazo kwa sasa. Sijui kama mnanipata studioni, sijui kama mnanipata. Nilikuwa nasema kwamba nashukuru kwa fursa hii ambayo umenipatia. Wale ambao hawajaweza kunifahamu, naitwa Francis Muchira. Kuna baadhi ya ambao wamezungumzia hapa, nilikuwa nafuatilia kwa makini sana mazungumzo yaliyokuwepo. Mmoja ameniuliza, host ameniuliza kwamba kumekuwa na kashfa nyingi za ufisadi. Moja kwanza ama pili, siwezi kukataa kwamba kumekuwa na ufisadi katika serikali ya leo, na kulingana na ile magnitude ambayo hiyo kashfa inawekwa kama ni, yani ni kashfa kubwa sana unlike serikali zilizopita. Ningependa kuzungumzia masuala kama vile amesema kwamba KRA wanaokota pesa alafu hizo pesa hazionekani mahali ambapo zimekwenda. Moja, mimi nimekuwa katika serikali za kitaifa na nimezunguka katika kaunti zote. Changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo, mambo ambayo yanasababisha tunakuwa na corruption katika nchi hii ama ufisadi. Moja ni hizi system ambazo serikali kuna watu wamepatiwa system waweze kufanya nazo kazi. Unakuta labda serikali imeleta Watu wafanye na zile system za kisasa wafanye kazi. Pili, kuna wale watu ambao wameajiriwa na hizi tume ambazo sio serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto imeweza kuwaajiri sasa hivi, ni watu ambao walikuwepo kuanzia mwanzo, kiasi kwamba hawa watu wako katika mfumo wa PNP katika serikali. So huwezi kuja tu leo kwa sababu wewe ni rais uwafute kazi wote. Itachukua muda ambao unafaa ili kuweza kusafisha ile system ambayo iko corrupt. Kumbuka mambo ya ufisadi imekuwa ni changamoto kubwa sana katika serikali hizi zote, kuanzia serikali ya tuseme, wakati mimi nilikuwa nimezaliwa, ni kuanzia serikali ya Mwai Kibaki ilikuwa na changamoto ya ufisadi. Tukakuja serikali iliyopita ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikuwa pia na changamoto zake. Sasa hivi hii, kama kuna serikali ambayo unaweza kuitetea haijakuwa na ufisadi mkubwa sana, ni ya sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza haijakuwa na huo ufisadi mkubwa sana ukilinganisha na zile serikali zilizopita. Kumbuka serikali iliyopita vitu kama vile Grand Regency, tulikuwa na hizo kashfa, tulikuwa na kashfa nyingi sana. Hii ya juzi tulikuwa na COVID millionaires, tulikuwa na mabilioni ya pesa inapotea katika ile serikali iliyopita. Pia sijasema kwamba hii hamna pesa zinapotea, lakini ukilinganisha hizo serikali zote, hii ni afadhali kidogo. Unajua tunasema mgala muue, lakini haki yake mpeeni. Mimi nasema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeeni. Ukizingatia hizo serikali zingine zote zaidi, kumekuwa na kazi kidogo sana katika media zetu. Nirudishe studioni hapo kama unanipata.
Bwana Frank, umeweza kuzungumzia swala la kwamba hawa ambao ni wafisadi walikuwepo tangu mwanzo wa serikali zilizopita, na unasema kwamba tupatie rais muda, swala ambalo nakuelekeza kwako. Je, unasema ya kwamba ni wakati ambapo rais, tunasema sisi kama Wakenya, wale viongozi ambao wamekuwa pale, hata kama unasema ni vigumu kuweza kuwafuta kazi, mimi kwa upande wangu naona ni kwamba ni wakati ambapo lazima kiongozi ambaye yuko na kesi ya ufisadi pale, mabilioni ya pesa inapotea, ni wakati ambapo rais anapaswa kuweza kuwafuta kazi sasa hivi, kwa sababu yeye akitoa amri inafuatwa. Je, bado nakurejeshea swali hilo, ni wakati ambapo rais lazima aweze kuwafuta kazi wale ambao ni fisadi ili tuweze kuokoa fedha ambazo zinapotea kila siku, ama itakuwa vipi?
Niko nashukuru sana.
Amezungumza
Naam.
visa vya ufisadi vimekuwepo tangu mwanzo, na anasema kwamba itakuwa vigumu sana, lazima tumpatie muda.
Naam. Naam. Si vyema.
Sorry, pole, lakini wacha
Naam, samahani. Naam, ni sawa. Hebu tumsikize kwa mwalimu kwanza, ndiposa tuweze kusikia wazo lake.
Naam.
Jambo la kwanza ningetaka kukubaliana naye ya kwamba kumekuwa na visa vya ufisadi tangu serikali ya kwanza ya Mheshimiwa Jomo Kenyatta ama hayati Mzee Jomo Kenyatta, kwa sababu ndio tulianza hii kitu ya mambo ya magendo, especially ya kahawa.
Naam. Yeah. Yeah. Naam. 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 Yeah.
Na pia kumekuwa na ufisadi wakati wa all the other regimes ambazo tumekuwa nayo. This is the fifth tumekuwa nayo, lakini pale ambapo sikubaliani naye ni mambo mawili, ya kwamba huwezi futa mtu kazi mtu ambaye ni mfisadi.
Yeah. Naam. Ni mfisadi.
You have a very, kama for example ukiingia katika corporate world na ukute ya kwamba mtu fulani ameajiriwa na hiyo corporate na kuna kitu ambacho kimefanyika, kama for example umeajiriwa na bank, pesa hata sio pesa mingi kama zile mabilioni ya pesa, shilingi elfu kadhaa, 200,000 zimepotea na huwezi eleza pahali zimeenda, wewe unafutwa kazi.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Wanafanya uchunguzi ukiwa huko nje.
Naam.
That is what we are saying. Kenya is a corporate also. Wacha hawa watu kwanza. There is a very good reason.
Kwa sababu niseme
There is, tuache kuingiza siasa katika vita na kwa ufisadi, ya kwamba nikimfuta fulani sijui itaonekana namna gani. Ikiwa kuna ufisadi ambao umefanyika kwako, huyo mtu lazima atolewe. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni sikubaliani na Frank.
Naam.
Jambo la pili ambalo sikubaliani na Frank ni hii ya kusema ya kwamba katika hii serikali tumekuwa na ufisadi kiasi kidogo
Naam. Naam.
Kiwango kidogo.
Kidogo.
kuliko hapo mbeleni.
Naam.
Ukiangalia yale mabilioni ya pesa ambayo imepotea, huenda tukawa hatuna agro-leasing, sisi hatuna golden bag na hatuna hiyo mambo ya magendo, lakini the fact of the matter is that we have lost in 2 years probably what we lost in 10 years.
Yeah.
Kwa hivyo ufisadi sio ya kwamba ni lazima kuwe na kikashfa, kashfa kubwa ambayo imepoteza mabilioni ya pesa, lakini kashfa hapa, kashfa pale, kashfa kila pahali, everywhere.
Yeah. Ndio hiyo ufisadi. Naam.
We are normalizing corruption right now.
Yeah.
In fact, to the next extent whereby people wanaanza kujiuliza, si watu wawe wakipewa receipt.
Naam. Bwana Kimani, tumemsikiza Bwana Frank vile amesema na nikawa najiuliza, wewe kama mchungaji unaweza kuwalisha kondoo pamoja na mbwa mwehu?
Nadhani naam. Nafurahi sana kwa sababu ya majibu ambayo tumeweza kuyapata kwa Frank, kwa sababu ungesikiza sauti yake ilikuwa na unyonge fulani, unyonge wa kuonyesha kwamba anayoyasema yeye mwenyewe hayaamini, kwa sababu tumekuwa katika magazeti yetu, tumekuwa katika vyombo vya habari, kila kuchapo, kila kuchapo katika serikali ya Kenya Kwanza kuna ufisadi.
Hayaamini. Naam. Naam. Naam.
Huyu anayezingatia masuala ya bajeti
Ya control of budget
aliweza kutueleza trilioni 1 kati ya pesa ambazo mliweza kuzikopa hazijafanya chochote.
hazijafanya chochote.
Si lazima fedha zipatikane na Mwalimu Gachohi ama Kimani ili isemekane huo ni ufisadi. Trilioni 1 ishapotea, hamna kazi ambayo inaonekana ilifanyika.
Naam.
Tumeweza kusukuma sasa, tuko katika mwezi wa 22 katika serikali ya Kenya Kwanza.
Naam.
Ni kazi ipi ambayo imefanyika? Iwapo kazi iliwekwa kwenye bajeti na haijafanyika, fedha hizo ziko wapi?
Ziko wapi?
Kama huo si ufisadi, basi nadhani ufisadi, jina ufisadi limepata
New meaning.
Naam.
maelezo badala.
Tumezungumzia vita dhidi ya ufisadi na tunapozungumzia kuhusu New Revolution.
Naam.
New Revolution, yes. Hiyo ndio ilikuwa mada yetu ya siku ya leo. Na naona kwa ajili ya muda kuna vipengee fulani labda hautakuwa tunazungumzia leo.
Naam.
Nilikuwa nataka tuweze kuangazia mazungumzo ya rais hapo jana. Kunradhi, sio hapo jana, siku ya Jumanne, akiweza kutia sahihi mswada wa IEBC.
Naam. Wa IEBC.
Tukaweza kusikiza semi kutoka kwa viongozi na kuna yale ambayo aliweza kuzungumza na tukaweza kusikia viongozi wengine wakijitokeza. Tunapomsikiza pia tukaweza kumsikiza huyu mbunge wa Daba Bwana Farah Maalim ya samahani, akaweza kusema yake.
Naam. Maalim. Maalim.
Na pia rais jana ameweza kujitokeza akiwa katika kaunti ya Kajiado, akaweza kuzungumza na kusema kwamba kwa yale ambayo yametokea analaumu mataifa mengine.
Naam.
Je, ni kweli? Tukimalizia.
Jambo la kwanza ni jambo la kufedhehesha sana wakati tunapomsikia kiongozi kama Farah Maalim, mtu ambaye ameheshimika, amekuwa deputy speaker for a very long time, ikisemekana yale maneno ambayo alitoa.
Naam. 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 Naam.
Hiyo ni kusema ya kwamba the last time we were here tulisema sisi katika Maadili Movement tuna shinikiza ya kwamba tuwe na siasa ambazo ziko na utu.
Yeah. Naam.
Huo ni ukosefu wa utu.
Naam.
Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu bado wazazi ambao walipoteza watoto wao bado wanaomboleza, na halafu anasema ya kwamba angeua 5,000 kila siku. Mimi hilo, that is very unfortunate, very unfortunate, very unfortunate.
Hiyo ilikuwa ni mbaya, lazima akuje na akaweza kuomba msamaha. Naam.
Lakini jambo lingine ni ya kwamba lile ambalo umeguzia, rais akasema ya kwamba they are going to form a broad-based government.
Yeah.
Broad-based government ili watu wengine walitafsiri kusema ya kwamba ni handshake. Kwangu mimi that would simply be sanitizing the current government.
The current government, yeah.
Na kile ambacho kinastahili kufanyika, rais ako na a golden opportunity, golden opportunity.
Yeah.
Kama vile tumesema ya kwamba hapo mbeleni wakati kulikuwa na some major shake-up in government, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru, wakati hata wa Moi, what did he do?
Yeah. Yeah. Naam.
Yeye alikuwa ana dissolve the cabinet na anaitengeneza tena.
Yeah.
Right now he's the president. He's the president. He's the commander in chief.
Yeah.
Hakuna kitu ambacho hao watu watamfanyia. So vile he should have taken that, in my view, he should have taken that and formed that government, but not to sanitize.
Yeah. Yeah.
It is kuweka watu katika kazi ambayo wataiweza.
Naam, Bwana Kimani, tukimalizia kwa ajili ya muda, tukimalizia tuweze kusikiza wazo lako la mwisho tukimalizia kipindi kwa kile tumekizungumzia.
Naam. Asante.
Naam.
Kwanza ni kumshukuru Bwana Kalonzo Musyoka kwa sababu hakugoja hata siku iishe.
Naam. Yeah.
Baada ya kupata mnong'ono kuhusiana na yale ambayo waliweza kusemwa na Farah Maalim, yeye aliweza kumwachisha kazi kama mshikiliaji ama deputy katika chama chake cha Wiper.
Naam. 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 Yeah.
Huo ni mwongozo mwema. Hayo ndio mambo ambayo tunafaa kuyaona kila wakati. Twende kwa mambo ya rais na kujaribu kuunda serikali ambayo hatujui ni ya muungano ama alikusudia kuyafanya yapi, na tukaona kwamba wameweza kuwaita wale viongozi walikuwa katika NADCO waweze kuzungumza kwa pamoja.
Naam. Naam. Naam.
Lakini punde baada ya hapo nafurahia matamshi yaliyofanywa na Bwana Kalonzo Musyoka, na alisema sisi na William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza hatuwezi ingia pale ndani na sabuni na maji tuweze kuosha uchafu walionao ama tuwapindue nepi ambazo wamezitia kinyesi.
Naam. Naam.
Vile vile vijana, viongozi vijana wakaweza kutembea ofisi ya Raila Amolo Odinga na kumwambia hizo salamu ambazo mnazifanya na Rais William Ruto sisi hatuzitambui na hatuzitaki.
Yeah.
Na rais Bwana Raila Odinga akaweza kupindua ule msomo wake hapo awali na kusema ya kwamba nimesikia tetesi zenu na zimenifikia na nitazitii.
Naam. Yeah.
Kwa hivyo mimi nafurahia msemo wa Kalonzo Musyoka.
Naam.
Hata Raila Odinga nilikuwa nimeandika kwenye kurasa zangu ya kwamba mambo ya Raila Odinga nimenawa mkono, lakini nashukuru kwa sababu yeye kando na Rais William Ruto, yeye anawasikiza Wakenya na anawatii na anatia ushauri anaopewa umuhimu wake.
Yeah. Anawasikia. Naam. Naam.
Naam.
Nashukuru sana na nafikiri wakati mwingine tutazungumzia swala la kuhusu uongozi na vile rais anapaswa kufanya.
Naam.
Nitakuwa natafuta muda mwingine tena niweze kualika muje tukaweze kuzungumzia masuala haya. Nimeshukuru sana kuweza kukubali mwaliko wangu.
Tashukuru.
Asante sana, tunashukuru.
Shukran.
Naam, asante sana.
Asante sana.
Na Bwana Frank, tunasema ni asante sana wewe kuweza kutoa wazo lako pia, na tunashukuru sana hata kama kumekuwepo na matatizo kidogo ya kimtandao, lakini nashukuru tumeweza kusikiza wazo lako. Kwa sasa basi, mimi narudisha kipindi kwa waelekezi wetu ambao watakuwa wanatupeleka hadi katika vipindi vingine vya kuburudisha. Ni kwako. Kumbuka kwamba tumekuwa tukizungumzia swala kuhusu ufisadi, talking about new revolution, and I believe fighting corruption we must have transparency in our systems, na pia vile vile tuhakikisha kwamba kuna kuwepo na accountability.
Gen Z watatusaidia.
Tukiafikiana kwa hilo, basi mambo yatakuwa sawa kabisa. Mimi naondoka hadi siku ya kesho, panapo majaliwa. Kwa heri na kutakia mchana mwema.
Shukran.
Shukrani. Hiyo.